Elon Musk amekiri Twitter yake kuhusu kuinunua Manchester United ilikuwa sehemu ya mzaa wa muda mrefu ambao amezoea kuufanya. Awali Musk kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika, ipo wazi, ninaunga mkono nusu ya kushoto ya chama cha Republican na nusu ya kulia ya chama cha Demokrasia. Pia ninainunua Manchester United karibu na wewe. Post hiyo ilivutia watu wengi haraka na kupokea retweet zaidi ya 36,000 na karibu like 200,000 ndani ya masaa kadhaa. Baada ya kuulizwa na wamiliki wa Tesla kama alikuwa serious, alimaanisha Musk alijibu, hapana, huu ni mzaha wa muda mrefu Twitter, sinunui timu zozote za michezo. Jibu hilo ni pigo kwa wafuasi wa Manchester au mashetani wekundu ambao wanataka klabu hiyo kunyakuliwa kutoka mikononi mwa familia ya Glazer yenye maskani yake Florida, ambao wamemiliki klabu hiyo tangu mwaka 2005. Umiliki wao umekuwa ukishutumiwa na mashabiki kutokana na deni, gawio na usimamizi mbovu tangu waichukue klabu hiyo yenye maskani yake Old Trafford. Glazers pia wamesimamia kupromosha kwa kasi kwa maonyesho na matokeo katika miaka hivi karibuni, huku mabingwa hao mara 20 wa England wakishindwa kutoa taji la ligi kuu ya England tangu msimu wa mwisho wa Sir Alex Ferguson mnamo mwaka wa 2012 mpaka 2013. Hii ni NiaMedia burudani tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu ili uweze kupata udambu udambu fulani ambao unaendelea katika soka na habari motomoto zinazotokea katika dimba la soka.